Wa chama litutumana hatutaenda fasi na assurance yenye unaweza ona, nimewaambia kama President Kabila iko Goma. Sasa anaweza toka kwenye iko anakuya Goma na anayo tutarudia nyuma. Mwafderi kulifanyika makosa nyuma ya pale mu RCD nako kukafanyia makosa, ariko icyo nababwira kuona tunaikala hapa tugishobora kwinyagambura tugenda ni vitu vyenye RCD ilitumikaka. RCD ilitumikaka kazi ya mzuri sana, ni juu vilirudia nyuma bikaharibika, lakini RCD ilitumikaka kuona akotsi kashoboye kwihembera kagahembera kakavukamo CNDP kakavukamo M23, nuko nako RCD yari yarubatse. RCD tugomba kuyishimira nubwo bwose bageze nyuma abayobozi bagaferinga, ariko hari ibyo bubatse byiza byo tukigenderaho uyu munsi. Kuona sie tulijijengaka, tunaanza CNDP kakuwa, M23 kakuwa, ile yote ni matunda ya RCD. Leo chenye ninaweza kuambia hatutarudi nyuma. Ibyaha y'amakosa baye abantu basubira inyuma kugira bayakosore. Uyu munsi akaga twahuye nako, chenye ninaweza kuambia hii vita jo ya mwisho, ni vita ya mwisho, hatuna vita nyingine, ni vita ya mwisho yenye tunagombana ya mwisho, juu amani ipatikane, abana bacu, abuzukuru bacu, abazadukomokaho bose bazagira amahoro. Nabaha example nziza, twe twahunze tugahungira mu Buganda, kuko vitu vyenye tulijifunzia Uganda vya mzuri sana. Uganda hata ukuwe president, hata ukuwe general, hata ukuwe nani, sasa inakuwa le 25 Décembre abantu bose baja mu cyaro, banaenda mu intérieur kwao. Hata mkubwa, hata mtu mkubwa wenye wanazikaka Kampala ni bazaliwa Kampala, lakini kama kuna kuwa fête, kama kuna kuwa Pasika, kama kuna kuwa Christmas, kama kuna kuwa Bonane, watu wanaendaka mu intérieur kwao ku village natal. Usanga umuntu yarateye urutoki, yarahinze inanasi, yarahinze watermelon, yoroye inka, umuntu wese icyo atekereza ni icyaro. Na sie hapa ni kwetu, Masisi ni yetu, Nord Kivu ni yetu. Hatuwezi kubali tena tukwe sawa viongozi wenye wanaendaka cheza mamiziki Kinshasa wanasahau kwao. Chenye tunapaswa fanya ni kusema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tunaanzia kwetu, tunajenga kwetu. Ndio maana tuko nasema ndashaka mbabazi kibazo, mbone kuna kuwako uongozi haba ubuyobozi imyaka yose, mbone hakuna mtu mwenye alikuwa alishaanza waza kutengeneza barabara? Abo bantu bazana imfashanyo barahari. Ntabwo uyu muhanda turi kubabwira igihe tunataka tengeneza Goma, Sake, Kitchanga, Nyanzale, kuko franga zenye sisi tutatia ndani. Wale watu batakuya baanze barabara, bakishaanza barabara batalipisha péage route pendant 14, bishuze péage route imyaka 14, ariko umuhanda bawudukoreye ari gute? Baje bishyuza péage route, bishyura amafaranga yabo, ariko badukorera umuhanda. Abo bantu barahari. Lakini juu ya uongozi mbaya, juu ya gouvernement Kinshasa, uongozi mbaya, kama ule mtu analeta ile projet ya kutengeneza barabara anasema ni 400 millions, banamwambia kwanza lete million aitie, baipatie watu, bapatie gouverneur na ministre Kinshasa, bakabure kwanza 100 millions, umuhanda utarakorwa bakatangira kugabana amafaranga yagakoze umuhanda, bakagabana amafaranga kugira bashyire ku mufuko. Niyo mpamvu mbona ibikorwa by'amajambere bitaja bikorwa. Barabara hazitengenezewe, kura hatupate kura juu ya ile shida. Hapa tulikuwa Bunagana, tukaomba watu wenye walikuwa wanatengeneza nani baraje ya fasi kwenye wanaita Rwanguba kwa Demerod, tukawaambia uko natengeneza hapa capital siège politique yetu ni Bunagana. Sasa na siège muendeleshe maendeleo hapo, Mututengenezee kura Bunagana. Leo hii juu tulibisikilizana, bako natia mapoto, bako nabeba kura Bunagana. Ni juu tulibambia. Lakini aba batu wa Kinshasa hata waza ile mali, hata waza vile vya kutengeneza ile kura, atabambia kwanza mnipatie saa mbili nitie kumufuko, nabona ya mafaranga ashiye kumufuko, w'ikibazo cye kizaba gikemutse. Niyo mpamvu tugomba gushyira imbaraga hano ni iwacu, ntabwo tuzasubira inyuma, ntaho tuzaja, twubake iwacu, twubake iwacu, ntaho tuzaja, ahubwo tutie nguvu pamoja, tujenge kwetu, tujenge Masisi, tujenge Goma, tujenge Rutshuru, tujenge Butembo, tujenge kwetu. Lakini vile vyote tubifikie, tulete baaskari, noneho bya bikorwa by'amajambere asigaye mu bitubazo. Mwe muzana abasirikari, nimumara kuzana abasirikari tugire igisirikari gikomeye, tuje kure hashoboka, hasige bikore ibikorwa by'amajambere bibideni. Muje mutwishyuza guverineri wanyuza, mwari kumwe n'abayobozi batandukanye, kamagambo mwavuze tutari kubona umuhanda, kamagambo mwavuze tutari kubona ko muje mutwishyuza twe tugire iryo deni. Ariko natwe kugira ngo twishyuze iryo deni, muzane abasirikari. Ndugu yetu, hatutarudia nyuma, mulete baaskari, tutaenda mbele mbali zaidi. N'abandi bose bameze nka Perezida Kabila, hari benshi bari guhamagara, bagiye kuza dushire imbaraga hamwe, ahubwo musabire bene wacu bari Kinshasa, mumenye ko bagiye gutangira kubica. Ikintu mbabwiye, bandugu yetu Waswahili wenye wako Kinshasa bari mu kaga gakomeye. Batu bakuzaliwa Mueste, batu bakuzaliwa Katanga, banataka kutana na shida ya nguvu ya ubaguzi wa ukabila, juu wataona sie tulishateseka, tunajitia pamoja na tunataka mabadiliko. Bara abantu bazana ivangura bagiye gutangira kubica. Musabire abasirikari bacu b'aba ofisiye bari Kinshasa, musabire abavandimwe b'abadepite n'abapolitisiye na bene wacu bahisemo kuja gutura i Kinshasa aho kugira bature iwabo, bafite akaga gakomeye. Mubo musabira mumenye ko bari mu kaga. Jusi hatutarudia nyuma, tutaenda mbali zaidi, tuzaja kubarokora, ariko tuzarokora igerere. Ahubwo ufite akayira mwamuhamagara akaja Congo Brazzaville, bagatangira kuva ku kaga bagiye guhura na kimbere karakomeye. Nidukomeza tukagera Kisangani, tukagera Katanga, baratangira kubatwika mu mapine. Kandi mubyitege, imbaraga zo gukomeza zo zirahari, tugiye gukomeza. Tunataka endelea mbali, tunataka enda Kisangani, tuende Katanga, tuende mpaka Kinshasa. Lakini tutaenda fika Kinshasa, watu wa kusema Kiswahili wenye wako Kinshasa, atuka tutakutana wa kidogo. Mubaite bandugu zetu, mwenyeko na kanjia atoke kura kuye mbele akainzira zikigenda. Nabo bagiye guhura na kaga. Tunaenda kuulizo ya mwenye alisema shida ya ng'ombe. Hari ikibazo gikomeye, perezida wa Borozi ari hano, ni notable Mzee Samuel, hari ikibazo gikomeye. Abasirikari bacu baragenda, nk'ubu akagenda akaja kurasa tuvuge nk'Ibukongo, akahasanga inka ziragiwe n'interahamwe. Ntabwo izo nka ziragiwe n'interahamwe uravuga ngo iyi nka ni iy'umuturage. Icyo abasirikari bacu bakora, za nka barazifata bakazikurayo, bamara kuzikurayo ntabwo tuzitwara. Iyo bamaze kuzikurayo abaturage barabahamagara, ukaza ukareba koko niba inka ari izawe. Ariko inka uzisanze mu nterahamwe, niba uzisanze mu nterahamwe uzisigira interahamwe. Na nyie tunaweza waomba watu wenye wako nachungia kwenye adui iko na adui, interahamwe ni interahamwe, n'abazalendo na FARDC, inka mugerageze muzigurishirize ahantu hari amahoro. Ubuyobozi bw'icyama bwashizeho itegeko na nibiseme mubisikie. Leo hii turukubaka bundi busha, nibwo tutangiye korora ng'ombe. FDLR balizikula, mukumbuke na zenye walipigaka masasi kupale. Tunaomba watu wenye bako na mashamba, ni itegeko, ni ordre, watu wenye bako na mashamba, lakini mtu mwenye na shamba naye aliuza akajua apate franga. Leo hii uongozi wa chama ulitia ordre, itegeko, mtu mwenye na shamba agomba kuragirira umuntu, hapana kubusa. Ariko muri territoire ya Masisi nta muntu ugomba kwishyuza inka ngo yishyuze amafaranga arenga amadolari 5. Bagomba kwishyuza inka, ariko nta muntu ugomba kwishyuza 6, ntagomba kwishyuza 7. Inka igomba kwishyura amadolari 5 muri eneo yacu yose, kugeza igihe tubahe uyu mwaka y'amezi 6, tugere mu kwa mbere, kugira abantu bongere biyubake. Njye mureke mbabaze, umuntu.
Yakorora inka ukishura amadolari 10 wakunguka iki? Uketia ng'ombe muferme unakuwa unalipa $10 kila mwezi. Inka mu mwaka, urumva inka imwe mu mwaka uyishyuriye $120. Ukilipa $120 ku mwaka, ile ng'ombe $120 inaweza kuisha zipata. Tusaidiane, tunatoka muvita, tuko mushida. Uongozi wa chama ulisema ni tuambie administrateur alishapata message. Mtu yote mwenye iko na shamba gukodesha nawe ntabwo inka yaje kurisha ubwatsi bwe ku busa, kandi nawe umurima yarawuguze yarushizeho amafaranga, kandi agomba abana bagomba kuja ku ishuri. Fasi yote kwenye kuko shamba mwenye iko na ng'ombe, inka igomba kwishura amadolari 5. Uzishyuza amadolari 6, wa murima tuzawuhagarika turagirira ubusa. Njo message ya uongozi wa chama. Lakini na ng'ombe zenye ziko fasi kwenye adui iko, ntabwo abasirikari bacu ari abasahuzi, ntabwo abasirikari bacu biba. Izo nka zigashuka, icyo kibazo cy'inka zigashuka turakizi, ngombe barizikamataka mu mikono ya adui. Rukumva Mzee Samuel, bamaze kuzifata inka ziraha, bisabuza n'ibimenyetso, kuko hari abantu i Rutshuru bazaga kuburanira inka z'interahamwe. Mutanakuya hari umuntu wigeze kuza araburana ngo afite inka 30, yari afitemo inka enye gusa. Arangije akorogana n'umudamu we aza gutanga ubuhamya ukuntu za nka inka 28 n'itandatu ari iz'interahamwe. Uwe rero batanga amazina ye, ba bantu tubafashe, none abantu bose bavuga ko bari baragira interahamwe. Wa muntu arangije aratoroka aja muri aja i Goma. Inka zibizi cyane. Abantu nk'abo zikaza vile tunazipataka. Interahamwe zamaze kwinjira mu baturage, ziri mu baturage hagati, n'amabandi ari mu baturage hagati. Aya mabandi yose asahura inka, yarangiza gusahura inka yabona abasirikari bacu bahageze ahunze, za nka bakazisiga bakaziha umuturage. Za nka noneho wa muturage akaja aziburana zitize kandi ari za Nyatura cyangwa Mayimayi. Icyo kintu na cyo mugomba kukimenya. Dufatanye muje muburana ukuri. Umuntu uzaje uburana inka ari iza FDLR, ari iza Nyatura, ari iza Mayimayi, tugasanga yaziburanye, tuzaba tumufata tumufunge, kuko ni ubujura, kandi uzaba uri umufatanyacyaha, uri gufatanya n'interahamwe kwiba. Turumvikana? Tugerageze niba inka ziri muri eneo y'adui zikaba zifashwe, muje muzana ibimenyetso by'ukuri, ariko muje mureka kwiramata, kuko twewe nta muntu warya inka y'umuturage. Twe turwanira abaturage, igituma tugeze aho tugera ni uko tuburanira abaturage. Abasirikari bacu bahura n'indege, bahura na drone, bahura n'ibifaru, bahura n'umubare mwinshi ubarusha. Nka Faustin ashobora kugenda akaja kurwana afite brigade, afite nk'abasirikari 1500, akarwana n'ibihumbi 10. Bya 10,000 akabitsinda. Ntabwo ari imbaraga za Faustin, ni imbaraga z'Uwiteka. Kugira rero Uwiteka kugenda imbere ni uko uba ukora ibyiza. Igituma tugeze aho tugera uyu munsi ni uko Imana tuyishyira imbere, kandi Imana ikareba ibyo turwanira, turwanira akarengane duhura nako. Nitaomba vice gouverneur mwenye iko chargé na économie, kuko question yenye baliuliza ya kuendana na vitu kama vya uchuruzi sikumbuke, aijibie. Hapa ni kweli. Lakini kama tunaacha ubaguzi wa ukabila hano hose tuzaje, ariko ubwoko waburya. Hari umuntu wagenda agateka ubugari yarangiza agasonga ubwoko, ubwoko bumaze. Uongozi wa Kinshasa, abayobozi b'i Kinshasa kubera badafite icyo bamarira abaturage, juu hawana neno kitu hata kimoja cha kusaidia population, wanatia ubaguzi wa ukabila mbele, wanatia ubaguzi wa ukabila mbele juu hawana kitu kingine cha kukwambia, hawana neno la kukwambia, wakaanza wakavuga amoko kugira bagere ku cyo bashaka, ku intérêt personnel. Ariko urebye mu bizunguruka byose aba ari inyungu zabo, kuko mtu mwenye analetaka ubaguzi wa ukabila sofu chenye kinatoka ndani sofu kuuana na ule mtu anajiendea mbali, hari inyungu iri mu vangura ry'amoko. Nababazaga ko muri abayobozi umu tuko na bapadiri, tuko na bapasteri, bapadiri tunaweza bauliza ubaguzi wa ukabila unaweza fikisha watu wapi? Bapasteri, ko muja mu nsengero mukigisha, muje mwigisha ubumwe, Mwigishe, mubwire abantu ko kuvangura amoko ntacyo byamarira abantu. Ubaguzi wa ukabila huwezi kufikisha fasi. Sie tulijiungaka pamoja ARC n'igihe twari Sabyinyo nta bwoko bwari buhari, ni umuntu umwe, ni ARC. Ukuntu rero ARC ari umuntu umwe n'abandi bose n'abakanda n'abaturage bacu bose aho turi baba umuntu umwe, nk'ukuntu igisirikare ari umuntu umwe. Ko mu gisirikare nta bwoko burimo, mu gisirikare ni hierarchie, ni ubuyobozi, nta bwoko burimo. Rero n'ahandi hose ntihabe ubwoko, habe amajambere no gushyira hamwe. Turumvikana? Turabasaba rero tutabafatira umwanya munini juu maulizo ni za mingi, muulize kitu chote chenye mnataka, tutabajibia. Ndio maana tuko na viongozi wengine hapa, tusaidiane kubajibia, tupate solution kubyenye mtatuuliza. Asante sana, tuko pamoja.
Asante sana, asante sana bwana Liwali kwa ujumbe wako. Nafikiria kuwa tunafika wakati ya échange. Kama kuko benye bako na maswali, tutaweza kukamata swali par série. Série ya kwanza ni 5 questions. Naona mmoja pale, kama kuna mwingine naye anaweza kujiandikisha déjà. Wa pili ule unaweza kusimama. Wa pili, wa tatu, naona kile kijana, karibu karibu. Wa nne, wa tano. Voilà. Hii mtakuja mtakaribia hapa kwa kusudi muweze kuposer ma question, mujisikie huru, mujisikie safi. Asante bwana.
Jambo nyote, asante sana, tunashukuru uongozi ambao umetutembelea leo Kitchanga. Mungu awabariki. Nitaenda tout droit ku question parce que maéloges zilishafanywa jinsi chama inatumika na uongozi wetu, tunafurahi sana. Nitakuwa tuna mbili ikiwezekana. Nitajiadresser kwa Son Excellence Monsieur le Gouverneur. Majina kwangu ni Bisengimana Nzakama Aimable. Mimi najulikana sana, watu wengi wananijua, wakina Mwami Bigembe na wengine. Bo, inquiétude ni moja. Tunajua tangu AFDL kulikuwa problème Mkongo, uongozi mubaya, watu wakasimama kusudi kukuwe changement. Walienda depuis 96 97 wakalibérer Kinshasa. Nyuma ya miezi ngapi, kama mwaka moja, mnajua jinsi historia ilipitika. Wenyewe walibakia, walisindikiza, walibakia ndani ya mateso. Tunafika mu 98 RCD inakuja, watu walijimobiliser wakatumika, kukakuwa maongezi, makubaliano. Nyuma ya miaka kidogo tena watu wanaingia ndani ya mateso. 2006 tulipata CNDP, omwe tulikuwa mwa mobilisateur, tulikuwa wa camarade hapo Nyamitabo na washefu Nzabirinda, tukajenga na masomo ISP, tukajenga mabarabara na vingine. Mazungumzo ilipanda mu 2007 2009, wakaelewana, wakaaji nyuma tena tukapata problème. 2012 2013 M23 inakuja, wanazungumuza tena, wanapata conclusion. Nyuma kidogo tena mambo inakatala. Leo tuko na AFC M23 na ni neno moja ambaye naacha silaha zinakamatiwa kusudi tubadilishe uongozi mubaya. Sasa leo mnajua watu ambao walikuwa mu CNDP tulipata problème. Omwe journaliste anajua jinsi alitosha mpete wakati Goma ilikuwa libérée, nilikuwa niko ndani. Bamwami Bigembe wanajua di 2023 2025 nilikuwa nafungiwa se niko M23. Wakachaba wanafungiwa na wengine juu alikuwa mu CNDP, alikuwa mu RCD. Leo tuko tayari, tuko natumika. Rwanda kulikuwa maongezi inapanda vikaingia ma Nairobi, maconventions zimekuwa, tuko Doha, tuko Etats-Unis, partout. Makubaliano inaweza kuwa tena kesho Mkisha sikilizana hii gouvernement ya mubaya, sisi wakaaji ambao tulijitoa tutumike tupane nguvu tena, ile uongozi mubaya itaturudilia. Juu ya nini hii kitu depuis 96, 98, 2006, 2007, 2013 huko 2025 kinaenda kinarudia, kinaenda kinarudia, solution haipatikani. Tunapenda mutupatie assurance que leo tunakuwa libérés, wa vijana, wanaume, wa mama, sote tuunge mkono pamoja, tujue kama tunaangusha hii uongozi wa mubaya, hata mazungumzo ikuwe, siwezi sambia shamba yangu wakati mimi naishindania, sitapata droit wende pembeni mshamba ya mwingine. Hata mazungumzo ikuwe, tujue ya kwamba uongozi, askari wetu wanabakia Kongo ni yetu, tutaishi na Waluba, tutaishi na Wanyanga, Wakasaye, watu wa Equateur, sie bote tujue kama tuko Wakongomani. Ya kuzungumza solution inapatikana, mrudie nyuma, tutafanya hivi na hivi. Kile kitu kinatutatiza sana, kwani mkishafanya vile, sie population tutapigwa, tutateswa na tutapata nafasi tena ya kuishi. Lakini mkijiimpose, ndio ni kweli, depuis miaka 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 tumezungumza, mais leo kama tunazungumza tunaishi ni nchi yetu, hatutoki. Kama ni kuongoza tunaongoza nao na tuwafundishe jinsi uongozi mzuri unapaswa kuwa. Mnatoka kusema siba najua juu ya jina yangu tu Bisengimana Nzakama Kongo nayo alikuwa anasikia hizo nataka juu ya pale kupete juu ya jina yangu tu na kufia kile nifanyaka demande kwa Mungu nizaliwe niko Bisengimana, basi jibu ni hapana. Ndio maana tunaomba mutupatie assurance ya kuonesha que après hii na mazungumzo yitakuwa mutabakia, tutabakia na nyie, hamutatuacha tena. Ile kitu kabisa kujenga moyo, tutatumika bila woga, tutafanya mobilisation na sensibilisation. Ya pili, sécurité kwa muda kidogo ndio tunaweza sema iko kama tuko mji wa Goma, jinsi kameme uongozi kinasaidia. Tukifika Sake leo Bweremana hapa Kitchanga, nilisinzia nikasikia vraiment ni mzuri sana. Hii ni chefferie yangu, mimi nazaliwa mwi chefferie, mimi nilitumikia sana Masisi zone. Masisi nilala ako mercredi passé, nilipita kwa kiongozi administrateur Mihambwe, nikamulaga nikashuka Masisi, nikalala na boga mingi kutoka yangu chini Bitoi walipaua mobilisateur wetu eme ite wakamupiga masasi na motare wakakufa, hata na wengine wako na kwa wanabebeba. Tunataka mutupatie stratégie, mécanisme mise en place yenye itatusaidia mutaa wa Masisi tupate sécurité, kwani bila sécurité hatuwezi fanya kitu chochote. Mécanisme gani yenye viongozi mko nayo yenye itatusaidia kusina sie tupate amani kabisa sawa zingine nchi, na kama peut-être haitakuwa tutatosheka, na sisi tutatia contribution kwa mawazo ambayo tunakuwa nayo kusudi tupate sécurité katika mtaa wetu wa Masisi. Nashukuru, niko na mengi ya kusema, naachia hapa na wengine wa compléter. Mungu awabariki.
Asante sana. Mtajikaza kipindi inakuwa mafupi. Unayo bwana Zakama ni mwalimu, donc ba mwalimu na pasteur na sio journaliste tuko mengi, mais tutakuwa na kuwa tunasynthétiser, unasema jina yako na swali lako moja tu. Asante sana.
Asante sana kwa majina, mimi ni Safari Bintu Theophile. Nawaza mwenzangu kitu ambacho ningeuliza Aisha kiuliza ni moja yenyewe nakutana eski itaendelea au haitaendelea. Na kitu kingine mimi natoa remerciement kabambi. Mimi nilikuwa nikitumika na makundi ya wajambazi, nilikuwa kunyatura ya Shamari. Na waza furaha nyingi zaidi, naona watu mingi tunajuana, hata wengine tulisoma pamoja. Mimi na remercier sana hiki kikundi ya AFC M23, walikuwa wakiita kikundi ya wateroriste wauaji. Naenda jikuta mimi pale nilipo nakutana kabila zote ziko hapa, ni kusema ni shukurani kwa Mungu. Nilikuwa nikitumika na APCLS en coalition avec FARDC, FDLR, ilikuwa ikitudanganya kama ni wauaji ambao Tunatumika nao. Hata nami wa mingi walikuwa waishasema eti nishakufa. Na message naona watu Kirumbu, watu ya Pati, Ozaratu kwenye mimi nazaliwa, mwende mwambie wale wenzangu wenye wako kupori watoke, mimi niko hai. Asante sana, courage Son Excellence Honorable, na Mungu azidi wabariki kwa jina la Yesu.
Asante. Kama kuko swali lenye mwingine atasha kuzungumzia hivi, unaweza kusema basi, kisha kusema apatie ile mwingine. Asante sana.
Asante na mimi kunipa neno. Kwa majina ni Kamanzi Bienfait toka Mushaki. Swali yangu inahusu ambayo Excellence anatoka kutueleza kuhusu wasoda ambapo wanatoroka wanakuya mwingine. Kwa hiyo kuko wasoda wa FARDC wenye tunakutana mwingine sawa jinsi vendredi kuko mwenye tulikuta Goma akatwambia no wakubwa wanayua. Saa tulimaliza mpana mwa ile 10 minutes tena akatufikia tena na tunayua kama kweli ni soda FARDC. Nauliza, chama haina kitambulisho ambayo inapashwa apatia ule mwenye banalibere ubie ule mwenye wanaitikia kuishi mumungini kama alitoka mukisoda. Ingine kuhusu tu wale wanatorokaka, ndio wanatoroka wanakuya huku mumingini Marubaya Mabiambwe, lakini tunayua kama kuko wengine wa mingi zaidi ambapo wanatoroka wanaenda muishi jirani. Nauliza, chama haina mécanisme jinsi tuko na wakadazi maishi jirani ambayo tunapaswa tumikisha ili tupate na wale wasoda ambapo wanatoroka wanaenda muishi jirani. Asante.
Asante Mheshimiwa Liwali na wote walioalikwa kwa kutupa neno ya swali. Tunashukuru. Kwa majina ni ndugu Molongane Mwana Barthelemy. Ninazaliwa Kabare, niko Mushi. Sasa swali yangu inahusu kuhusu giza ambayo inatawala ndani ya uchumi. Uchumi imekuwa saa vile giza kubwa Nord Kivu na Sud Kivu, kwa sababu mabenki zote zinafungiwa na hasa watu wanaishi kama vile wanagondamana mungozi kwa sababu uchumi hautembei. Sasa kama tunaweza kusema